Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Sitakufa.
Hata utafanyaje?
Sitakufa saa hii, nitakaa sana.
Wewe ndio ulijiumba eh?
Hapana.
Mungu akuongoze, mpatie huyu. Mungu akuongoze, wewe ni kiumbe chake na hujui. Mungu akuongoze. Hata kama kwa Ibilisi anaambia Mungu atenipe muda nisife. Wewe Marume, kwanza saa hii umelala, ukifa hivi ndio utaamka. Shauri yako usipokuwa Muislamu na Mkristo yoyote akiwa hai amelala, akifa ndio anaamka. Sisi tulikuwa huko. Jatelo.
Naam.
Zaini oya ole ama ni oimore ama ni osaole.
Saini Oimore.
Oimore ainya.
Ndio?
Vipi?
Poa sana.
Baba tumeambia baba kuja kwanza hudhuria mazishi alafu utarudi.
Lazima atakuja, tutoke kwa baba kwanza. Ukitaka hiyo kuja pale juu.
Na nikuje huko.
Pale utanyamaza, utaongea siasa tena.
Hapa ni mambo ya dini, si ndio?
Hapa ni dini.
Lakini unajua lazima saa nyingine tuguzie, unajua ile tunafanya muhadhara sio ati tena tume nini tunaonyesha sisi.
Sasa nakualika asubuhi kuja pale 6. Unaona hapo tunasomea gazeti.
Unajua nayo asubuhi nakuwaga na shughuli mingi sana, siwezi kuja kusema kweli.
Sasa unaona.
Wacha, lakini huo wakati utafika. Tuache hiyo kwanza, sawa?
Sawa.
Tukumbushe jina.
Ochola tu.
Ochola.
Yeah.
Majina yanaanza na O.
Kawaida hiyo.
Ndio mtu mmoja aliambia Muamerika George Bush, unatafuta Osama Afghanistan, ukitaka Osama kamtafuta Kisumu. Ndio majina yanaanza na O. Ochola, Odinga, Otieno, Ochola, Osama, Obama. Leta swali.
Na okay, swali langu linakuja ifuatavyo. Nisomewe John chapter 17 verse 2.
John 17 verse 2.
Baba sasa imekwisha kufika, mtukuza mwanao.
Ya Allah.
Ndio.
Sheikh Salim, ushaelewa ama hujaelewa bado?
Kwani si mimi nilikuwa garo na si ato nishukuruni Mungu umezaliwa katika Uislamu.
Grupu moja yote.
Sisi tulikuwa garaza, Mungu akatutoa huko.
Aya.
Alhamdulillah ala hadhihi neema. Alhamdulillah ala neema Uislamu. Soma.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Na.
Aya. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Ndio. Awape. Ndio.
Kwa mujibu wa hii aya,
Ni andiko. Wewe Ochola, hilo ni andiko.
sasa si mimi ndo nimetoa andiko.
Aya ziko kwa Qur'ani, sema kwa mujibu wa ile andiko.
Haya sawa, vile unataka.
Sio vile nataka vile iko.
Nyamaza. Unajua ukinipeleka hivyo utafanya nichoke.
Nimewacha.
So hii aya tu, hii andiko tunapata hii ni kazi ya Yesu. Alikuja ili sisi tukimwamini atupe uzima wa milele. Swali, Muhammad kazi yake ni gani kwa Quran?
Asante sana. Umetoa andiko, umejenga hoja, lakini umejenga hoja vibaya. Tutarudi huko.
Sawa.
Mtume kazi yake ni gani?
Nimesema Muhammad kazi yake ni gani? Sawa, mtume kazi yake ni gani?
Huyu ndiye mtume wangu mimi na wewe.
Sawa, endelea, nipe hiyo.
Unajua nashindwa nikupe ya gani? Gani itakufiti gani yani
Yenye itanifit. Mimi mwenyewe nikuchagulie.
yenye utaelewa direct mara moja. Unajua ziko mingi. Hassan, tumpatie gani?
Atupe zawadi hii sawa tu hii.
5:15 tumpatie
Suratul Ibrahim sura ya 14 ya kwanza.
sura ya 14 aya ngapi?
Alif aya ya kwanza. Alif Lam Ra.
Ndio.
Hiki ni kitabu kilichoteremshwa kwako ewe Muhammad, ili watoe watu katika giza na wapeleke katika nuru.
Sallallahu alaihi wasallam. Asante sana, mpe. Ndio nilikuwa nashinda nimpe gani ataelewa direct. Taratibu umeuliza. Aya inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa kitabu cha Qur'ani tena kwa haki, si ndio?
Umesikiza swali langu kweli? Sijauliza kupewa kitabu, kazi yake gani? Pale tunapata Yesu anatupa uzima wa milele.
Sijamaliza. Ochola sijamaliza. Umeanza umenikata. Mimi nilikuja mikono nikakuacha uongee.
Haya, nimekuja.
Kazi yake ni gani? Hebu rudia aya.
Kiswahili elewa kaka.
Usikuje na ubishi. Ukitaka hata Kizungu tutakusomea.
Elewa kaka. Kusoma si hoja, kuelewa ndo hoja. Ufahamu.
Kuna kusikia na kuelewa.
Inasema hivi Alif Lam Ra.
Ukitaka tukusomee kwa Kizungu, najua Wajerumani watu watoka UK, United Kisumu ama USA, Ukenya sia ya Lego. Ni watu wa Kizungu.
Sikia.
Sikiza hapo.
Waje tufundishe Kiswahili.
Ndio.
Inasema hiki ni kitabu kilichoteremsha kwako
Tulichokiteremsha kwa wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ili uwatoe,
Kazi ya mtume ameteremshiwa kitabu cha Qur'ani aje awatoe watu katika
ili uwatoe katika giza na wapeleke katika nuru.
giza. Mpe. Umeelewa mpaka hapo?
Qurani 297.
Tunaenda huko. Umeelewa?
Unajua hujajibu swali langu, ndio maana nimetoka. Sijauliza alipewa kitabu ama nini. Sawa, najua ni mtume. Kazi yake gani? Yesu kazi yake ni kutupa uzima wa milele.
Alikuja kuwatoa watu katika hiyo, unajidanganya. Mtume amekuja kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka wapi?
Wapi?
Yani giza madhambi, nuru peponi. Ngoja
Unajua Ochora, ukija na nini ya kubisha tutapigishana kelele.
Sibishi. Nimekuja hapa nifundishwe.
Ngoja, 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 ngoja. Tutapigishana kelele hapa, watu kwanza watatoka hawajaelewa na time tutapoteza bure. Mtume amekuja kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka wapi?
Peponi ama nuru, kwenye nuru.
Katika nuru. Na kuwatoa giza kwenye giza ni wale ambao kwamba sio Waislamu, sababu wale wote ambao kwamba sio Waislamu wako katika giza. Ngoja nimalize, ngoja nimalize Ochola.
Imeanza hii kitabu.
Tunaelewana. Serikali tunatengeneza pamoja, kuna nataka tugombane.
Sasa umerudi kwa serikali tena.
Mtume amekuja kuwatoa watu katika giza na kuwaleta katika nini?
Katika nuru.
Nuru. Yaani wenye ambao kwamba sio Waislamu wako katika giza, awatoe huko, awajalie wawe Waislamu. Na ndio Mungu akamteremshia aya, akamwambia nini?
Ndio.
626 Qurani kwanza.
Si umesoma ile yangu kwanza?
tulia yako tasoma 6 Sura Al-An'am sura 6 aya 126.
Una aya yako wewe?
Na dini hii ya Uislamu, na dini hii ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Mpe. Inasema dini ya Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyofanyaje?
Njia ya Mola wake iliyonyoka.
Mola wake Muhammad, sio?
Ndio.
Wewe uko na Mola wako tofauti na wa Muhammad.
Wa Muhammad simjui bana.
Kwani Mungu ni wangapi?
Unajua wa Muhammad anaitwa Allah, unaona?
Ochola. Ochola.
Na hapo si swali langu.
Ochola.
Kazi ya Muhammad gani? Ukatoa hii haya, alikuja kwanza inataja juu aliteremshiwa kitabu hii.
Hebu subiri Ochola.
Sawa?
Ochola, hebu subiri.
Nasubiri.
Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Aliyetuma Muhammad ni wangapi?
Huyo simjui. Labda wewe uniambie.
Sijakwambia kama unamjua. Aliyetuma Muhammad ni wangapi?
Ndio nimejibu sijui, niambie.
Aliyekuumba wewe ni wangapi?
Mmoja.
Aliyetuma Yesu ni wangapi?
Hapo tutakuja, hiyo ni swali nyingine. Nitoke kwa swali ya kwanza ndio tuende kwa ya pili.
Ochola. Ochola.
Naam.
Mtume kazi yake, umeuliza kazi yake ni gani? Ni kuja kuwatoa watu katika giza na kuwaleta katika nuru. Yaani kuwatoa katika dini za upotovu na kuwaingiza katika dini ya haki, dini ya Uislamu. Lakini kwa sababu umekuja na jawabu yako mfukoni, ndio unataka kubishana. Narudi nyuma penye ulitoka. Ukasema nyinyi Yesu amekuja kuwafanyaje?
Yesu alikuja tukimwamini tupate uzima wa milele kulingana na sikiza, wewe tuende na haya.
Mkiwa na nani? Nasikiza.
Unajua hata pale ukiniuliza mkiwa na nani, hiyo aya umetoa ya mtume, wewe haukuwepo. Sawa? Sio ukiniuliza mkiwa na nani, najua mahali unanipeleka.
Hebu subiri.
Yeah.
Kuwatoa watu katika giza, mimi ni mtu ama si mtu?
Na pale kwa Yesu anasema kwa walio na mwili, watu wanyama.
Tutaenda huko. Tutaenda huko. Tutaenda huko. Tutaenda huko. Tutajua kama ni watu ama ni wanyama. Twende step.
Jibu hapo kwanza, ni watu ni wanyama?
Ochola, Ochola.
Yeah.
Tufundishane step by step mpaka hao waelewe tunamaanisha nini.
Wewe unataka niende vile unavyotaka, mimi hutaki nieleweke.
Haya, eleweka, leta maneno.
Maneno aya, nisomee Korani
Tumalize kwanza.
2:2, tutoke hapo.
Umeandika kwa mkono, mimi naona. Hebu subiri. Tumalize kwanza, hatutarukaruka kama kangaroo. Hao watu wameacha kazi zao, wanataka kuelewa, hatutarukaruka.
Ndio.
Wewe umekauliza Muhammad alikuja kufanya nini, si ndio?
Ndio.
Ukapewa aya inayosema Mungu mtume alikuja kutoa watu katika giza na kuingiza katika nini?
Hebu rudia hiyo aya.
Hakutarajia hiyo inatolewa.
Wale pia anaangalia ameandikiwa.
Sikiza, wacha nimwambie. Hiyo story ya kuandikiwa isikutishe.
Nimewacha.
Unajua wewe kazi yako ni ualimu. Sawa?
Mimi ni mechanic. So niko na issue mingi, lazima niwe na inukuu, siwezi iweka kwa kichwa, sawa? Na hata ungefaa kusema nimeandika hiyo.
Kweli sawa kabisa. Pole pole Ochola, pole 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 sana kama nimekuudhi, naomba msamaha.
Tulia, tulia.
Pole sana Ochola, pole na kuomba msamaha. Soma 14:1.
Aya, sasa maskini aliyemtuma hakujua kwamba atakoma. Ushaelewa?
Tunakaa kwa swali moja madakika mingi, tunaenda karibu nusu saa swali moja.
Atulia. Aya. Inasema hivi kwa lugha nyepesi. Inasema alif lam ra. Hiki ni kitabu, yani Qur'ani, kilichoteremshwa kwako ewe Mtume Muhammad,
Sasa unasikia haya inaanza, hiki ni kitabu kilichoteremshwa kwake.
Ulikuwa taratibu.
Sijauliza habari ya kitabu, ndugu yangu.
Ulikuwa unataka ianze aje? Wewe ulikuwa unataka ianze aje?
ili wewe Muhammad uwatoe watu, uwatoe watu,
Hebu mpe awatoe nini wanyama ama watu?
Hapo kazi iko wapi?
Awatoe kina nani?
Watu.
Wewe ni mtu.
Kazi iko wapi hapo?
Wewe ni mtu.
Si ndio? Kwani mimi ni mnyama?
Kwa hivyo hiyo haina kugusa sisi yote.
Sidhani.
ili uwatoe watu, uwatoe watu, ewe Muhammad, uwatoe watu katika giza na uwapeleke katika nuru.
Katika giza, katika giza. Hiyo ndio kazi alikuja kufanya. Na ndio akakuja akaanza kuwahubiria watu na watu wakaanza kutoka katika giza na wakaanza kuingia katika nuru ambayo ni Uislamu.
Ndio.
Ama ashghali kwa lugha nyepesi kidogo tu, acha lugha nyepesi, ashaelewa hiyo, lakini tunakuongezea hii.
Wacha
Anasema hivi bonus hii. Anasema enyi mlioamini, yani hawa wenye kuamini binadamu na watu, si wanyama. Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye Mtume Muhammad anapokuitieni katika jambo la kukupeni uzima wa milele.
Hebu mpe. Amekuja kufanyaje?
Tutizame waumini, faida
Kwa sasa iko tofauti na ingine.
Ochola. Una swali lingine?
tuzipateni. Tutizame
Ha?
Una swali lingine?
waumini, faida
Nina swali lingine.
Lete.
tuzipateni. Mihadhara mbalimbali